Na Yehova mwenyewe akavumisha upepo mkubwa baharini. Kukawa na tufani kubwa baharini, nayo meli ikawa karibu kuvunjika. Nao wanamaji wakaanza kuogopa na kuomba msaada, kila mmoja kwa mungu wake.
Jamani, tafadhali tuokoe.
Usituache tufe.
Tafadhali igeuzie mbali hasira yako kutoka kwetu.
Nao wakawa wakitupa baharini vyombo vilivyokuwa ndani ya meli ili kuipunguzia uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka na kuingia sehemu za ndani kabisa za chombo hicho chenye ghorofa, naye akajilaza chini, akalala usingizi mzito. Mwishowe kapteni wa meli akamkaribia na kumwambia.
Una nini wewe mwenye kulala usingizi? Simama, mwite Mungu wako. Huenda Mungu wa kweli ataonyesha kuwa anatujali, nasi hatutaangamia.
Nao wakaanza kusemezana.
Njooni tupige kura.
Ndiyo, tupige kura ili tujue ni kwa sababu ya nani tuna taabu hii.
Hebu tuharakishe.
Nao wakaendelea kupiga kura. Mwishowe kura ikamwangukia Yona. Basi wakamwambia.
Tafadhali tuambie, ni kwa sababu ya nani tuna tabu hii?
Unafanya kazi gani? Nawe unatoka wapi?
Unatoka nchi gani? Na umetoka kwa watu wa taifa gani?
Ndipo akawaambia.
Mimi ni Mwebrania, nami namwogopa Yehova Mungu wa mbinguni, yeye aliyeifanya bahari na nchi kavu.
Na watu hao wakaanza kuogopa sana, wakamwambia.
Ni nini hili ambalo umefanya?
Kwa maana watu hao walikuwa wamepata kujua kwamba alikuwa akikimbia kutoka mbele za Yehova, kwa sababu alikuwa amewaambia. Mwishowe wakamwambia,
Tukufanyie nini ili bahari itulie kwa ajili yetu?
kwa maana bahari ilikuwa ikizidi kuchafuka. Basi akawaambia.
Muninyanyue na kunitupa baharini, nayo bahari itatulia kwa ajili yenu, kwa maana najua kwamba ni kwa sababu yangu tufani hii kubwa imewajia.
Lakini watu hao wakajaribu kupasua njia wapate kuirudisha meli kwenye nchi kavu. Hata hivyo hawakuweza, kwa sababu bahari ilikuwa ikizidi kuwachafukia. Nao wakaanza kumwita Yehova na kusema.
Ah, sasa e Yehova, tafadhali tusiangamie kwa sababu ya nafsi ya mtu huyu, nawe usiweke juu yetu damu isiyo na hatia, kwa kuwa wewe mwenyewe, e Yehova, umefanya ulivyopenda.
Ndipo wakamnyanyua Yona wakamtupa baharini, na bahari ikaanza kutulia.
Tuliposikiliza sehemu hiyo ikisomwa kwa hisia na kwa kuwaziwa, ni kana kwamba tulikuwa pale kwenye meli tukimtazama Yona. Je, ulimuona Yona akionyesha sifa ya unyenyekevu na kujidhabihu? Ingawa mwanzoni alikimbia, punde alipotambua kwamba Yehova alikuwa akimtia nidhamu, Yona aliwaambia wanamaji kila kitu bila kuwaficha lolote. Hakujaribu kuepuka aibu kwa kuficha kosa lake. Alikuwa tayari kudhabihu uhai wake ili kuwaokoa wanamaji hao. Ili tufaulu leo kutangaza ujumbe wa Yehova wenye kuonya, ni lazima tuwe wanyenyekevu na wenye roho ya kujidhabihu. Pia kama kisa cha Yona kinavyoonyesha, tunahitaji kuwa na ujasiri. Baada ya kumezwa na samaki mkubwa, Yona alisali kwa Mungu na kisha baadaye akatapikwa kwenye nchi kavu. Watumishi wote wa Mungu wanajifunza jambo muhimu kutokana na matukio yaliyotokea baada ya hapo. Tafadhali fuatana na usomaji wa Yona sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndipo neno la Yehova likamjia Yona mara ya pili na kusema.
Ondoka uende Ninawi, lile jiji kubwa, ukalitangazie neno ninalokuambia.
Basi Yona akasimama na kwenda Ninawi kulingana na neno la Yehova. Sasa Ninawi lilikuwa jiji kubwa kwa Mungu, lenye mwendo wa kutembea wa siku 3. Mwishowe Yona akaanza kuingia jijini mwendo wa kutembea wa siku moja, naye aliendelea kutangaza na kusema.
Bado siku 40 tu na Ninawi litaangamizwa.
Nao watu wa Ninawi wakaanza kumwamini Mungu.
Ndipo wakatangaza kufunga na kuvaa nguo za magunia, kutoka aliye mkubwa zaidi kati yao mpaka aliye mdogo zaidi. Neno hilo lilipomfikia mfalme wa Ninawi, ndipo akasimama kutoka kwenye kiti chake cha ufalme, akavua vazi lake rasmi na kujifunika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Zaidi ya hayo, akaagiza mwito utolewe, naye akaagiza utolewe katika Ninawi kwa agizo la kisheria la mfalme na wakubwa wake, na kusema.
Hakuna mwanadamu wala mnyama wa kufugwa, mifugo wala kundi, anayepaswa kuonja kitu chochote. Yeyote asile chakula, hata maji wasinywe. Nao wajifunike nguo za magunia, mwanadamu na mnyama wa kufugwa, na wamwite Mungu kwa nguvu, na warudi kila mmoja kutoka katika njia yake mbaya na kutoka katika jeuri iliyokuwa mikononi mwao. Ni nani anayejua iwapo Mungu wa kweli hatageuka na kujuta na kuacha hasira yake inayowaka tusije tukaangamia?
Naye Mungu wa kweli akaona matendo yao, kwamba walikuwa wamegeuka kutoka katika njia yao mbaya. Naye Mungu wa kweli akajuta juu ya msiba ambao alikuwa amesema ataleta juu yao, naye hakuuleta.
Je, ulisikia jinsi Yona alivyotangaza kwa bidii hukumu ya Mungu? Unapowazia jinsi Waninawi walivyokuwa watu wenye jeuri, tunaona kwamba ilimbidi Yona kuwa na ujasiri wa pekee. Lakini baada ya kurekebishwa na Yehova, Yona alitimiza mgao wake kwa ujasiri. Tutathawabishwa tukitimiza mgao wetu kwa ujasiri vivyo hivyo. Lakini Yona alitendaje wakati Waninawi walipotubu? Simulizi linalopatikana katika Yona sura ya 4 linatufunza somo muhimu kuhusu rehema ya Mungu. Hebu fuata tunapoendelea na usomaji wetu wa Yona sura ya 4 mstari wa kwanza.
Hata hivyo, jambo hilo halikumpendeza Yona hata kidogo, naye akawaka hasira. Kwa hiyo akasali kwa Yehova na kusema.
Ah, sasa ee Yehova, je, hili halikuwa hangaiko langu nilipokuwa katika nchi yangu mwenyewe? Ndiyo sababu nilikimbia na kwenda Tarshishi, kwa maana nilijua kwamba wewe ni Mungu mwenye neema na rehema, si mwepesi wa hasira na ni mwingi wa fadhili zenye upendo na mwenye kuujuta msiba. Na sasa ee Yehova, tafadhali iondoe nafsi yangu kutoka kwangu, kwa maana ni afadhali mimi nife kuliko niwe hai.
Naye Yehova akasema.
Je, umewaka hasira kwa haki?
Ndipo Yona akaenda nje ya jiji na kuketi upande wa mashariki wa jiji. Mwishowe akajitengenezea kibanda hapo ili apate kuketi chini yake katika kivuli mpaka aone litakalolipata jiji hilo. Kwa hiyo Yehova Mungu akaweka mtango kwamba uje juu ya Yona, uwe kivuli juu ya kichwa chake, ili kumwokoa kutoka katika hali yake ya taabu. Na Yona akaanza kushangilia sana juu ya mtango huo. Lakini Mungu wa kweli akaweka mdudu wakati wa mapambazuko ya kesho yake ili aushambulie mtango huo. Mwishowe ukakauka. Na ikawa kwamba mara jua lilipoangaza, Mungu akaweka pia upepo wenye kukausha wa mashariki, na jua likazidi kukichoma kichwa cha Yona hivi kwamba kawa anazimia. Akaendelea kuomba kwamba nafsi yake ife. Akasema kwa kurudiarudia.
Afadhali mimi nife kuliko niwe hai.
Naye Mungu akamwambia Yona.
Je, ni kwa haki wewe kuwaka hasira juu ya mtango huo?
Ndipo akasema.
Ni kwa haki mimi kuwaka hasira kiasi cha kufa.
Lakini Yehova akasema.
Wewe kwa upande wako uliusikitikia mtango ambao hukufanyia kazi ya taabu wala kuukuza, ambao ulikuwa mmea tu ulioota usiku moja na kuangamia kama mmea tu ulioota usiku moja. Na mimi kwa upande wangu, je, sipaswi kusikitikia Ninawi, lile jiji kubwa, Ambalo lina wanadamu zaidi ya 120,000 wasiojua hata kidogo tofauti kati ya mkono wao wa kuume na wa kushoto, na tena wanyama wengi wa kufugwa?
Je, ulielewa somo hilo kuhusu rehema ya Mungu? Ingawa Yona alitazamia tu kwa hamu kutimizwa kwa unabii wake, Yehova alipendezwa hata zaidi na uhai wa watu. Yehova alitumia mtango kama mfano ili amsaidie Yona kuonyesha huruma kwa Waninawi ambao walikuwa na thamani ya juu zaidi kuliko mmea. Somo hilo linatusaidia kuelewa rehema kuu ambayo Yehova anaonyesha kwa kuwapa nafasi watu wengi wenye mioyo minyofu ili wajiunge na ibada ya kweli. Ingawa simulizi hilo la Biblia linaisha mara moja, kumbuka kwamba Yona ndiye aliyeandika kitabu hicho cha Biblia kinachoitwa kwa jina lake. Hilo linaonyesha kwamba alishinda woga aliokuwa nao mwanzoni na akakubali kurekebishwa na Yehova. Yona hakufa moyo aliporekebishwa na Yehova. Alikubali mwongozo wa Yehova. Simulizi hili linapaswa kutufunza kuwa wanyenyekevu na wajasiri na kuiga rehema ya Mungu tunapofanya mapenzi yake.
Leo pia Mungu wetu mwenye rehema na upendo anaturekebisha hata tunapoiacha njia yake. Anafanyaje hivyo? Na nidhamu yake inaweza kukufaidi jinsi gani?